Crazy Rocket now available on PMBet.
Ya, bana ni muda mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo, na leo ni siku ya Jumanne nzuri sana, tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2025, na hapa viwanjani tunazo taarifa nyingi sana. Nikusii endelea kusubscribe, gusa alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu muhimu kweli kweli za kimichezo ambazo zimejiri viwanjani. Na leo hii bana, nimeona nije na taarifa kubwa nzito, taarifa muhimu kweli kweli, na hii ni taarifa ambayo unapaswa kabisa kabisa kuweza kuipongeza pia. Bana, shirikisho la mpira duniani FIFA limemteua Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans na mwenyekiti wa shirikisho la vilabu barani Afrika CAF. Mwamba kabisa Engineer Hersi Said ameteuliwa kwa miaka 4 kuwa mjumbe wa mashindano ya vilabu vya mpira wa miguu duniani. Na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo FIFA wao wenyewe wameitoa siku hii ya leo, kwa maana jioni hii ya leo, kwa maana rais wa klabu Young Africans na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika mwamba kabisa Engineer Hersi Said amekula bana pale ndani ya FIFA, ameula ndani ya FIFA. Sasa anaenda kuwa mjumbe katika kamati ya mashindano ya vilabu vya mpira wa miguu kwa wanaume kuanzia msimu wa 2025 hadi 2029 kwa miaka 4 hapo. Mwamba anakuwa ndani pale FIFA kwa ajili ya kuweza kuchakata na kujadili mambo kadha wa kadha yanayohusu vilabu vya mpira wa miguu duniani, sio Afrika, duniani. So hii ni taarifa ambayo ni kubwa sana na nimeona kabisa unapaswa pia kuweza kuifahamu kwa sababu ni maendeleo hasa katika mpira wetu wa Tanzania, kwa sababu unapokuwa na mwakilishi hasa katika mpira wa dunia kwa maana FIFA ambao ndio wenye mpira wao, inakuwa ni jambo la heri sana, kwa maana kwamba anaweza akaenda kuvisemea vizuri kabisa vilabu vyetu, anaweza akaenda kuibua hoja mbalimbali ambazo zinaweza zikasaidia na kujenga pia vilabu vyetu, kwa maana mustakabali mzima wa kandanda hapa kwetu Tanzania. Ni kwa mara ya kwanza duniani kuwa na mjumbe ambaye anaingia moja kwa moja FIFA na anaenda kuwa mshauri katika masuala kadha kadha hasa yanayohusu na kuratibu mashindano kwa vilabu kwa upande wa mpira wa miguu kwa wanaume. So ni heko na ni salute sana kwa Engineer Hersi Said. Kitu ambacho watu wengi wanapaswa kumpongeza Engineer Hersi Said ni kwamba ni mtu mwenye uthubutu kabisa kabisa kabisa. Tangu ameingia kwenye mpira wa miguu ameanza chini kabisa, kwa maana alikuwa pale Young Africans. Fahamu ya kwamba kabla hajaingia pale Young Africans hakuwa kabisa akijihusisha na kuongoza katika eneo lolote hasa la mpira, ingawa yeye alikuwa tu ni mchezaji wa mpira, lakini shughuli yake yeye ni consultant, kwa maana engineer, yeye akiwa anafanya kazi na GSM. Lakini baadaye akathubutu akaona kuna kitu anaweza akaenda kukifanya na akaenda kubadilisha pia taswira ya mpira, na ndipo ambapo Young Africans, kama unakumbuka, kwenye ile kubwa kuliko ambapo Yanga walisota sana kwenye msoto sana kipindi hicho, wananunua wachezaji kwa mafungu mara baada ya kuchangiana changiana, hatimaye ndoto ya Engineer Hersi Said ikaenda kuonekana, ndoto yake ikaenda kufanikiwa kwenda kuongoza klabu kubwa kama Young Africans. Unajua kuna wakati wanakuambia nyakati ngumu ya kitu fulani au ya mtu fulani au ya kikundi fulani, watu fulani wanaopitia nyakati ngumu katika kipindi hicho, kuna mmoja anaweza akainuliwa kupitia kipindi hicho kigumu. Kuna mtu tu anaweza akaibuliwa kupitia kipindi hicho kigumu. Sasa aliyoweza kuinuliwa katika kipindi hicho kigumu ambacho wananchi Young Africans walikuwa wakipitia kipindi hicho chini ya Mshindo Mete Msola akiwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga, Yanga ambayo ilikuwa ni dhaifu, Yanga haina pesa, Yanga ya kuchangisha, Yanga mabakuli, hatimaye inafikia kubwa kuliko ambapo GSM rasmi anakabidhiwa Young Africans kama kwenda kuifadhili. Na baada hapo Engineer Hersi Said akiwa pale GSM akiwa anafanya kazi zake za kuhakikisha makampuni ya GSM yanafanya vizuri, basi mwamba naye akaibuka pale pale, akaingia kwenye kwanza akaingia katika kamati tendaji kwa upande wa klabu ya Young Africans, na mara baada ya hapo ndipo cheo cha urais wa klabu ya Yanga kikaibuka, na hapo ndipo ambapo mara baada ya katiba ile kubadilishwa, Engineer Hersi Said anaenda kupata nafasi ya kuwa rais wa klabu ya Yanga wananchi, na hapo ndipo nyota yake ikaanza kung'aa, akaanza kuonyesha na kushepu mpira namna ambavyo mpira unapaswa kuwa. Mpira ukawa biashara, kwa maana klabu ya Yanga ikaanza kuvutia wawekezaji wengi sana, na hapo ndipo akagundua kwamba ili klabu iweze kufika mbali sana wanapaswa kuleta quality na kuua na kuweza kuvunja kikosi kilivyo kile cha kwanza ambacho kilipita, kwa maana kikosi cha kwanza kilikuwa kina wachezaji wengi sana.
Engineer akathubutu, uthubutu ndo nauzungumza mimi leo. Engineer akathubutu akaondoa takriban wachezaji 16 wa klabu ya Yanga, tena vipenzi kabisa, vipenzi kabisa vya mashabiki wa klabu hiyo, kina Deus Kaseke, kina Mrisho Khalfan Ngassa Anko, kina Juma Abdul Mnyamani na wengine wengi sana waliondoka kipindi hicho, aliwaondoa. Mara baada ya hapo ndo akathubutu akaenda Kongo, akaenda kumchukua Fiston Kalala Mayele, Juma Shaban Soda ya Bemba, Yannick Bangala Litombo, akatia wachezaji wengi pale na hatimaye Yanga ikaanza kuchukua mataji misimu minne mfululizo. Tukaona Yanga ya makombe, hatimaye akathubutu akafika hadi hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Huyo ni Engineer Hersi Said. Ndani ya muda mfupi sana CAF wanamuona na kumthamini. Hatimaye Engineer Hersi Said akateuliwa kwa mwenyekiti wa shirikisho la vilabu barani Afrika CAF. Yeye anakuwa mwenyekiti sasa pale. Kwa maana yeye sasa ndo anakuwa kichwa pale, anakuwa anatoa ushauri na vitu kama hivyo. Na baada ya hapo leo hii tena ndani ya muda mfupi sana FIFA wanaona uwezo wake, FIFA wanaona ukubwa wake, FIFA wanaona kwamba huyu mwamba kuna kitu kikubwa anacho, huyu mwamba anaweza akatufikisha nchi ya ahadi. Na hatimaye FIFA leo wanatangaza rasmi kwamba wamemteua Engineer Hersi Said kuwa sasa mjumbe wa kamati za mashindano za vilabu vya mpira wa miguu barani Afrika. So kuwepo tu kwenye kamati ya mashindano ya vilabu vya mpira wa miguu duniani, brother, it's not joke. It's no joke. Yani sio kitu cha kawaida hata kidogo. Brother, it's no joke. Yani hiyo uliza kwa hapa Tanzania imeshawahi kumkuta nani? Nani ameshawahi kuipata hiyo bahati? Na hiyo sio bahati. Hiyo huo ni uthubutu kwamba mtu anapita katika nyakati ambazo wengi hawaamini kama anaweza akafikia huko, lakini taratibu taratibu Mungu anambariki, na huku pia yeye mwenyewe akiendelea kugain experience na exposure pia. Kuna watu wanaweza wakamchukulia poa Engineer Hersi. Kumbuka wakati wa michuano ya FIFA Club World Cup, Engineer alisafiri hadi Marekani kwa ajili ya kwenda kuangalia, kushuhudia ile michuano. Lakini wakati anashuhudia ile michuano, papo hapo akaanza kusomea kozi ya football management. Kwa maana sasa akaenda kusomea football management and development, kwa maana namna ambavyo maendeleo ya soka yanapaswa kuwa, ili basi akija hapa aweze kubadilisha baadhi ya vitu. Watu wakawa wanachukulia poa. Ametoka hapo, amemaliza kusoma hiyo kozi. Juzi kati ameenda Sopo, Rio de Janeiro pale Brazil, kwa ajili ya kwenda kuangalia soka la Brazil linakuwa vipi, watu wanachezaje mpira, investment inakuwaje. Kule ndiko ambako mpira ulizaliwa. Bado watu wakawa wanahisi labda jamaa anaenda tu kula bata, anaenda kuenjoy maisha, sijui na nini. Lakini kumbe mwamba anaenda kujifunza watu wanafanya nini na wanafanikiwa vipi katika mpira wa miguu duniani. Hatimaye leo hii FIFA wanamuona kwamba hiki kichwa hiki tukikitumia kinaweza kikatufikisha popote pale ambako tunapahitaji. Hiki kichwa kinaweza kikawa moja ya vichwa ambavyo vitaendelea kutusaidia na kuendeleza mpira huu duniani. So saluti sana kwake, big shout out to him kwa sababu amefanya kitu kikubwa na leo ameonekana, dunia imemtazama, na yote hayo ni kutokana na uthubutu. Kutoka katika masuala ya consultant, kutoka katika masuala ya uinjinia, uhandisi, unaingia kwenye mpira, unaenda kwenye klabu kubwa kama Yanga, unaenda kuwa pale rais wa klabu, unaenda kuwapa Yanga mafanikio, mataji ya kutosha, unaenda kuwapa Yanga hadi kombe la shirikisho hatua ya fainali, sijui unanielewa vizuri. Wanatoka hapo unafanya sajili kubwa za ushindani kweli kweli, unaingiza makampuni mbalimbali makubwa kweli kweli, anaenda kuwekeza ndani ya klabu ya Yanga. Tunaona kila kukicha wadhamini wanakuwa wengi pale. Wanatoka hapo unapata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa mashirikisho ya vilabu barani Afrika. Imagine, unatoka hapo na kuwa leo mjumbe katika kamati ya vilabu vya mpira wa miguu duniani ulimwenguni, kwa maana FIFA 2025 hadi 2029 kwa miaka 4. Sio kitu cha kawaida ndugu zanguni, ni jambo kubwa sana. Hapo lazima tumpongeze kwa hiko ambacho kimeweza kutokea na hiki ambacho hakika ameweza kuthubutu, na ana uwezo mkubwa sana. Kwanza anauelewa mpana wa mpira, kisha he is educated, ameelimika, na tatu ana uwezo wa kuibua hoja na kupeleka pia huko, na mwisho wa siku mambo akaenda kubadilika. Kuna vitu vingi sana vimefanyika vya CAF hapa katikati, nitakuja kuambia moja ya vitu ambavyo vimefanikiwa ni vipi mara baada ya Engineer Hersi Said kuingia kule CAF, na sasa ameingia FIFA. So big shout to him, na kama unapaswa kumpongeza mpongeze, na najua kabisa tuache nongwa, kuna wakati tunapaswa kuacha nongwa, tukubali mwamba kutoka Kinondoni hadi FIFA brother, sio jambo la kawaida hata kidogo, na sisi tunamwombea mafanikio, tunamwombea dua njema, kwa sababu sasa mpira wa Tanzania unaenda kuzungumzwa duniani, kwa maana FIFA. Mpira wa Tanzania umefika FIFA, kwa maana sasa engineer anaenda kutusemea FIFA kule. Changamoto zozote ambazo zinatukabili huku sisi, Injinia ana sauti pia kule FIFA, naye pia anakaa kwenye vikao, anaketi kwenye vikao pale muda wa gahawa pale, basi naye pia anapata nafasi walau ya kuchombeza Tanzania tunataka nini, mpira wetu unatakiwa uweje. Tuna nafasi kubwa sana sasa hivi kuweza kujulikana pia zaidi kule, kutangazwa zaidi, tunafahamika, lakini kupeleka changamoto zetu na vitu kama hivyo. So tunampongeza sana injinia kwa ajili ya kupeperusha bendera ya nchi kama Tanzania, na sisi kwake tunaendelea kuamini kwamba kuna kitu kikubwa huko mbele ambacho kitakuja kutokea iko siku. Endelea kusubscribe, usiondoke hapo.
Crazy Rocket now available on PMBet.